Mwenyekiti wa kamati hii anasema kamati yake inafanya kazi kwa ushirikiano na vikundi vingine vinavyoshirikiana na serikali ya kaunti na ya kitaifa kukusanya chakula cha msaada kwa wananchi wakati huu mgumu.
As you can see behind me, we have a lot of food. We are still requesting for well-wishers to give us more food, but we have not started distribution of the food. The distribution of the food will be done probably next week after we have verified all the data collected within the county.
Kwa mujibu wa kamati hii, zaidi ya familia 17,000 zinahitaji usaidizi. Imesema bado uandikishaji unaendelea ikihofia kuwa idadi ya walioathirika inaweza kupanda kutokana na hali ilivyo mashinani. Wakati huo huo, kamati imetoa mwito kwa wahisani waendelee kupeleka chakula na vifaa vingine ili kuokoa maisha ya walio na shida wakati huu.
Tuko na uji mix kilo 250, tuko na sukari gunia ya kilo 50 na tuko na mahindi kilo 726. Bado chakula hiyo haiwezi kutosha.
Mwakilishi wa ofisi ya gavana katika kamati hiyo amesifu juhudi za mashirika na watu binafsi wanaoendelea kupeleka chakula. Amesema serikali ya kaunti itafanya kila juhudi kuona kuwa walioathirika wamesaidika.
Last week, the governor came up with a team that will be supporting us or complementing the county government in mobilizing resources that we intend should be able to reach our people who have been worst affected by the coronavirus, particularly the vulnerable groups.
Kamati hiyo imetoa mwito kwa machifu na manaibu wao, shirika la Red Cross na viongozi wengine kusaidia katika kutambua walio na shida kubwa ya chakula mashinani.
Na pia ward administrators wako mashinani katika kila wadi zetu hizi 20. So pia wao wanaweza kufika wakasema mtu huyu kweli anastahili kupata chakula hiko. Na pia sababu tumetumia Red Cross ni kwamba pia waweze kufika kuangalia. Na tukishamaliza zoezi hilo tutaweza kupatiana cards ambazo wale beneficiaries wataweza kuja nazo ndo tuweze kuwapatia chakula kile.
Baada ya majina kuandikwa, shughuli ya kupeana chakula itaanza wiki ijayo. Kwa sasa misaada hiyo inawekwa katika ghala kubwa lililoko mjini Voi ili wakati wa kupeana chakula hicho kuwe na utaratibu.